Hii movie yetu ya leo inaitwa Last Day Married. Mimi naitwa Lil CK, hapa ni Story Time 360. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na sisi, make sure umesubscribe ili uwe mwanafamilia wa Story Time 360. So tunaanza movie yetu kama hivi. Kuna hii couple hapa ni mke pamoja na mume, na hawa wameshafikia hatua ya kuchokana, yani hawataki tena kuwa kwenye ndoa. Na kila mmoja ana mawazo kwamba anasubiri siku ambayo watakuwa wamesign ile wanasema divorce paper, ile mikataba kwamba hatuwezi tena kuwa kwenye ndoa hii. Umeona? So kuna huyu mwanamke anaitwa Nancy ambaye ndo mke, lakini pia kuna jamaa yetu anaitwa Idris. Kila mtu amelala chumba chake, japokuwa wanaishi nyumba moja, na kila mtu anawaza hii siku ya kuweza kusaini haya makaratasi. Kama unavyomwona Nancy anaangalia pete yake, anaona du, baada ya miaka kadhaa kuvaa hiyo pete, hatimaye anaenda kuivua na kuwa mwanamke huru, yani kuingia tena kwenye soko la kutafuta mwanaume ambaye ni sahihi. Lakini pia mshikaji wetu alikuwa ameamka na akajiandaa kwa ajili ya kwenda ofisini. Sasa anavyoshuka chini anakutana na huyu mwanamke wake. Alikuwa anaongea na mwanasheria wao ambao wanafanya mikakati kwa ajili ya kuweza kutengeneza hiyo divorce papers. Umeona? So anamwambia kwamba vipi, tayari karatasi zenu ziko tayari, kwa hiyo nawasubiri nyie tu siku inayofuata muweze kusign kwamba mmepeana talaka. Umeona? So huyu mwanasheria alikuwa anamwambia kwamba umfikishie hizi taarifa pia Idris ama ndampigia simu. Basi Nancy anasema no, anakusikiliza hapa, kwa hiyo haina haja hata kumpigia simu. Tutaweza kufanya hivyo siku ya kesho, yani kusign na kila mmoja afuate maisha yake. So baada ya kukata simu akamwambia umemsikia, kesho jiandae tuna sign makaratasi na kila mtu achukue mambo yake, afanye mambo yake. Jamaa yetu akawa na mawazo sana, akaona du, kumbe Nancy yuko serious, kwa sababu alikuwa amini kama wanaweza kuachana kweli. Basi anaangalia picha yao ya ndoa pale, anaona da, anaanza kuwaza kipindi ambapo wametoka sasa kwenye harusi kanisani, wameenda honeymoon, yani wamefika nyumbani sasa kwa ajili ya kuweza kukaa kama wanandoa wapya. Anawaza ile siku ahadi ambazo walikuwa wanapeana, umeona jamaa mpaka siku hiyo alivyokuwa anataka mlala kwa mara ya kwanza kabisa huyu mwanamke. So ni vitu ambavyo alikuwa anavikumbuka kinoma. Jamaa akapiga simu ofisini akamwambia kwamba oya, nadhani sitofika ofisini, naomba muweze kuni kanselia ratiba zote, nitakuja siku ya kesho. Sasa hivi nina mambo yametokea kifamilia. Akachukua picha yao ya ndoa pale akakaa akaanza kuangalia. Huku upande wa pili Nancy anakunja zake nguo kwa sababu anajua tayari mambo yameshaharibika. Anafungua kile kimkebe cha pete, anawaza ile siku ambayo jamaa alimvalisha pete. Basi aliingia ndani hiyo siku naambiwa, na akakuta kuna maua maputo, akakuta pia kuna message kwenye TV hapo kwamba ni play. Jamaa alikuwa amerekodi video pale, na huyu mwanamke alivyo play hiyo video akaanza kumsikia jamaa anasema kwamba nadhani haya maneno nilishindwa kuyaongea live na maybe ningeyasahau, so nimeamua kuyarecord ili nikuambie neno baada ya neno. Wewe ni mwanamke sahihi sana kwenye maisha yangu na ningependa kuweza kuspend maisha yangu yote na wewe, kwa sababu ni mwanamke ambaye una vigezo vyote vya kuwa mke wangu. Kwa hiyo nakuomba uweze kukubali kuwa mke wangu na ujue tu nakupenda sana. So Nancy alivyosikia maneno alifurahi sana, na mwishoni jamaa alisema kwamba leo nafanya kitu special kwa ajili yako. Na hapo kabla hajamaliza jamaa akatokea pembeni akiwa na hicho kimkebe ambacho kina pete, akamwambia Nancy anaweza akawa mke wake. Basi Nancy akawa amefurahi sana na akamkumbatia. So alikuwa anakumbuka hiyo moment, na by the way siku ya leo anarejesha zile pete kwenye huo mkebe na wanaona bana, mambo yashaharibika tena, itakuwaje? Umeona? So huku upande wa pili jamaa yetu bado anaangalia picha. Nancy anashuka anamkuta mshikaji anaangalia picha ile. Akamuuliza mbona hujaenda bado ofisini? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Jamaa akasema kwamba nimeona hii siku iwe ni siku ya kuweza kutanisha mimi na wewe kwa mara ya mwisho. Yani iwe ni siku yetu ya mwisho kuweza kuwa kwenye ndoa. Kwa hiyo nataka kidogo niipatie heshima. Mwanamke akasema okay, hata mimi pia siendi kazini siku ya leo kwa sababu sijihisi kabisa kwenda kazini. Basi jamaa akasema kwamba unaonaje kwamba hii siku tuweze kuifanya kipekee, yani mimi na wewe tuweze kukaa angalau kwa mara ya mwisho tuweze kuwa na furaha kwenye siku yetu ya mwisho ya ndoa. Basi huyu mwanamke akasema haina shida, kama umeamua hivyo haina noma. Jamaa akaenda kuchukua wine pale kampatia Nancy. Nancy akapokea pale, jamaa akamimina wine, wakaanza kupiga story kwamba hivi ni kitu gani ambacho kinafanya mimi na wewe tuweze kuachana. Wakawa wanajiuliza, na Nancy akasema kwamba ni dhahiri kabisa kwamba miezi 6 ya ndoa nilijisikia kama mwanamke peke yangu duniani ninayependwa. Na kweli anakumbuka kipindi hicho ambacho walikuwa wametoka kwenye ndoa na miezi 6 tu, basi unaambiwa jamaa mpaka alikuwa anamfuata bafuni, wanakunywa wine, wanaenjoy, wanachekeshana, yani mambo yalikuwa ni mazuri kweli kweli. Lakini pia outing walizokuwa wanatoka, wanaenda wana enjoy pamoja, wanaagiza vyakula, wanataniana kwenye misosi, wanapika pamoja nyumbani. Mambo yalikuwa ni mengi sana. So jamaa anasema kwamba sasa unadhani ni kitu gani ambacho kimetufanya mimi na wewe tuweze kufikia hii hatua ya kutaka kuachana? Nancy akasema kwamba nadhani tatizo ama mtu ambaye anasababisha tuweze kuachana ni wewe, kwa sababu Una mambo mengi ambayo ulikuwa unayafanya ambayo mimi nilikuwa siyapendi. Jamaa akasema sikiliza nikwambie, leo nataka nikupikie, wewe ni mara yetu ya mwisho kuweza kula chakula cha pamoja. Nancy akasema ah, kweli? Akasema ndio. Basi wameelekea jikoni, unaambiwa jamaa akaanza kuandaa msosi pale na wakaanza kupika, wanatengeneza msosi kwa ajili ya kuweza kupata chakula cha mwisho wao wawili. Basi wamekuja hapo wakaanza kula, unaambiwa jamaa akazidi kumuuliza Nancy kwamba unahisi kwamba mimi au wewe ndo amesababisha haya mambo yote yatokee, yani tutake kuachana. Nancy akasema ni wewe. Kwa sababu gani? Wanarejesha tena story nyuma kwamba kuna hii siku ambayo Nancy alirejea nyumbani akiwa na furaha sana, akasema kwamba imagine nimepromotiwa ofisini na nimepewa cheo cha juu zaidi. Umeona? Jamaa akasema wow, hongera sana mke wangu. Akasema asante, sasa hivi naweza kupata access ya vitu vingi sana. Jamaa akasema pia guess what? Akasema nini? Akasema mimi pia nimepromotiwa na branch yetu mpya, mimi ndo kama leader, yani mimi ndo kiongozi kwenye branch yetu mpya. So kila mmoja unaona kwenye ofisi yake alikuwa ameongezewa nafasi ya juu. Sasa usiku, baada ya hiyo siku, kama unavyoona kila mtu yuko busy kwa sababu wanafanya kazi, yani kila mmoja na kazi yake ambayo ni ngumu. So ikafikia hatua hawa watu wakawa wanapata trips, yani kila mmoja anapata safari ya kikazi, yani kila baada ya wiki unaambiwa sio Nancy sio Idris, basi wana safari kutwa kucha. Anaweza kana rudi Idris, Nancy anajiandaa kwa safari. Akirudi Nancy, Idris anajiandaa kwa safari. So ikawa kama vile hawa watu ni kama marafiki tu, yani sio tena mke na mume kwa sababu wako busy na kazi kinoma. Basi mpaka hii siku Nancy alimwambia kwamba inabidi tutenge siku kwa ajili ya kwenda vacation tukaenjoy. Nadhani tumekuwa busy sana na kazi. Lakini imagine Idris alisema kwamba niko pia busy kwa sababu kuna mkataba ambao unaofuatilia na utanifanya niwe busy sana. Kwa hiyo sidhani kama naweza kupata hiyo time. So unaona Nancy alikuwa anaomba break waweze kuenjoy kwa pamoja, lakini bado mshikaji wetu alikuwa yuko busy. So akamweleza akamwambia kwamba unaona wewe ndio ulikuwa mtu uko busy sana. Akasema no, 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 no. Unasahau kitu muhimu sana. Wewe ndo sababu ya hii ndoa kuweza kuvunjika. Kwa nini Nancy ndo sababu? Jamaa akaanza kueleza pia. Anasema kuna hii siku ambayo nilikuwa nimetoka bafuni na nilikuja pale nikakwambia kwamba rafiki yangu ameweza kupata mtoto na mke wake, ukafurahi sana, akasema wao hongera kwao. Lakini nilikwambieje? Nilikwambia kwamba mimi pia nadhani ndo muda sahihi wa kuweza kutengeneza pia familia mimi na wewe, umeona? Lakini wewe reaction yako ilikuwa ni tofauti kwa sababu Nancy alisema kwamba siko tayari kuwa mama kwa sasa hivi kwa sababu unahisi na kazi nyingi sana ambazo zinanizonga. Kwa hiyo sidhani kama naweza nikahandle kuwa mama kwa muda huu hapa. Jamaa akasema hauko tayari, sasa upo kwenye ndoa kwa nini? Uko tayari kuwa kwenye mimi kutengeneza familia baada ya muda gani? Labda nikuulize. Nancy alisema kwamba labda miaka 3 au 5 mbele huko, kwa sababu sasa hivi niko busy na kazi, natengeneza career yangu. Jamaa akasema miaka 3, sasa ulikuwa umeolewa ya nini? Akasema no, ndo hivyo, kwa sababu wewe unataka kuleta ubinafsi. Wewe upo busy kufanya kazi, kutengeneza maisha, lakini hutaki mimi niwe na kazi yangu natengeneza pia maisha. Familia tutaitengeneza tu. Jamaa akawa amechukia sana, akamwambia kwamba lazima tupate mtoto. Nancy akasema haiwezekani. So ukawa ni ugomvi kama unavyoona hapo. So jamaa yetu akawa amenuna na Nancy pia akawa amenuna. Sasa unaambiwa baada ya siku kadhaa mbele, huyu jamaa yetu akamkuta Nancy anatumia vidonge ambavyo ni vya kutoa mimba. Yani akishafanya mapenzi pale anakunywa vile vidonge ambavyo vinazuia mimba kutengenezwa. So alikuwa anapiga kelele leo, anasema kwa hiyo Nancy siku zote najiuliza kwa nini ushiki mimba, kumbe unanywa vidonge. Wewe ni mbinafsi sana wewe mwanamke. Fungua mlango tuweze kuongea uso kwa uso, kwa sababu umeniuzi sana siku ya leo. Yani sijaamini kwamba siku zote mimi najiuliza kwa nini ushiki mimba, kumbe unanywaga vidonge. Na ulikuwa serious kwenye kile kitu ambacho ukiongea. Umeona? So alikuwa anapiga kelele kinoma, Nancy alikuwa amejifungia ndani. So anamueleza kwamba Nancy ndo alikuwa sababu ya haya mambo yote kutokea. Nancy anasema hapana, kwa sababu mimi nilikuwa sahihi, mimi nilikuwa niko busy na kazi, alafu wewe ulikuwa unalazimisha kutengeneza familia. So wakaanza tena kugombana in real life, yani hapo hapo alipokuwa anapeana sababu wakaingia tena kwenye ugomvi. Nancy akachukia akaondoka. Akasema ndio, unaona ulivyo, huwezi kuhandle vitu ambavyo vipo mbele yako, lazima unune uondoke umalize conversation, kama sio mtu mzima bwana. Umeona? So jamaa kama amechukia tena. So maisha yakawa yanaendelea hivi, na jamaa leo anawaza ni siku moja hiyo hiyo ambayo anajiuliza sasa nifanye kitu gani ili Nancy aweze kusitisha haya mambo ya talaka. So amemfuata sebuleni, alikuwa anaangalia zake TV na akamwambia tunaweza kuongea. Basi akakaa mshikaji akaanza kusema kwamba unajua yote ambayo tunayafanya ni kwa ajili ya upendo, kila mmoja anamwazia vizuri mwenzie kwenye maisha yake. Unaonaje kama tukitengeneza tu ukaribu na tukarejea tena kwenye mapenzi yetu kama ilivyo zamani na kuomba. Umeona? So jamaa akamconvince Nancy, na Nancy kwa sababu anampenda mshikaji aka amemkisi na mambo yakawa yameisha kama hivyo. Kama unavyoona tena alikuwa ana enjoy hapo. Nancy anasema kwamba siamini kama tulikuwa tunaenda kuachana. Jamaa anasema mimi pia siamini, lakini ya Mungu ameweza kupitisha hili pia. So wakawa na enjoy hapo na tunaona mapenzi yamerejea tena mwanzo. Sasa baadaye wakaagiza chakula. Ni siku hiyo hiyo unaambiwa wakawa wameagiza chakula usiku ule pale, Wamekula vizuri tu na jamaa akasema kwamba da, yani juisi ina sukari nyingi, ngoja nikachukue maji kwanza. So ameenda kuchukua maji kule, Nancy akawa amemuibia hiyo baga yake hapo amekula. Sasa ghafla si message ikaingia bwana kwenye simu ya mshikaji. Nancy anafungua ile message anakutana ni message ya msichana anasema kwamba hey, vipi bu, unaendeleaje? Nimekumisi sana, nimeona hii, I mean, nimeboeka sana kwenye nyumba, natamani ungekuwepo hapa. So Nancy akawa amegundua kwamba kumbe mshikaji alikuwa na mwanamke mwingine baada ya ugomvi ambao ulikuwepo baina yao. So akawa amechukia sana, na jamaa alivyorejea pale, Nancy akasema kwamba kumbe siku zote upogo hivi, eh? Si ni bora tu tuachane kama tulivyopanga. Jamaa akasema kwa nini? Umeona? So amemkimbilia hapa anataka kumsikiliza Nancy. Nancy akasema kumbe siku zote unanicheat. Yaani wewe ni mwanaume wa ajabu sana. Sasa kwa nini unakataa mimi na wewe tuweze kuachana? Jamaa akasema sikiliza, kaa nikueleze sababu. Mpaka Nancy tumbo likaanza kumuuma kwa hasira. Jamaa akaanza kumueleza kwamba unajua, kutokana na maisha ambayo tulikuwa tunaishi, kama hii siku ambayo nilikueleza kwamba inabidi tukae tuweze kudiscuss mambo ya kifamilia mimi na wewe, ukaniambia kwamba una safari, yani unaondoka siku hiyo hapo. Nilichukia sana na nilivyokueleza mambo ya familia ulikuwa hutaki kabisa kunisikiliza. So nikaona ni bora niweze kutafuta mwanamke mwingine, labda naweza kufanyaje kutengeneza naye familia. Lakini pia kumbuka, hii siku usiku uliniambia eti lazima tutumie condom. Mimi na wewe ni watu ambao tupo kwenye ndoa, kwa nini uniambie nitumie condom kwa mke wangu? So ilikuwa ni ugomvi kama unavyoona kila kukicha. So akawa anamueleza na akamwambia kwamba nilifanya hivyo kwa sababu ya ugomvi wetu, lakini sio kwamba sikupendi. So Nancy akawa amemsikiza mshikaji na akasema naomba nikapumzike tu. Basi ameenda zake chumbani kule, akaenda kwenye bako na akawa amekaa na waza. Mshikaji akamfuata kule na akamwambia kwamba sikiliza Nancy, yametokea yote ambayo yametokea, naelewa, lakini naomba tuweze kuyamaliza kwa sababu mimi bado nakupenda. Umeona? Nancy akasema unipendi, wewe ni mtu ambaye unanitengenezea maumivu kila siku na sidhani kama naweza nikaendelea kuyapokea maumivu yako. Jamaa akasema nipatie nafasi ya mwisho. Umeona? Kumbuka siku ya kwanza tumekutana. Basi hii ni siku ambayo walikuwa wamekutana, siku ya kwanza kabisa. Nancy alikuwa ameenda kwenye hii park ambayo alikuwa anapenda sana kwenda, na mshikaji alikuwa pia anapenda kwenda kwenye hii park. So alimuona huyu binti alikuwa anacheza zake hapa, anapiga picha, umeona? Akamwambia samani, unaweza ukanipiga picha? Mshikaji akasema haina shida, naweza nikakupiga. So akawa anampiga picha Nancy na akamuonyesha. Nancy akasema wow, picha ni nzuri, unajua kupiga picha. Mshikaji akasema ya, kwa sababu mwenyewe pia ni mzuri ndio maana picha zimetoka fresh. So wamekaa hapo, mshikaji akaona mbona kama huyu mrembo ni mzuri, ngoja nijaribu kuchukua namba yake. So akamweleza akasema vipi wewe unapenda kuja hapa? Nancy akasema yeah, of course mimi napenda kuja hapa kwa sababu ni sehemu ambayo inanipatiaga furaha sana nikiwa niko free. Jamaa akasema hata mimi pia nadhani tunashare vitu vingi mimi na wewe, hata mimi napenda kuja hapa. Basi mshikaji akamwambia unaweza ukanipatia namba yako, labda tunaweza tukaja hapa tena kwa mara nyingine pamoja. Basi Nancy akasema haina shida. Akawa amechukua namba ya Nancy na anamueleza siku ya leo, anasema unakumbuka ile siku? Akasema ndio nakumbuka. Akasema nilikuwa na furaha sana ile siku na sikutaka kabisa kuweza kupoteza baada ya ile siku. Basi Nancy akamkumbatia tena Idris na akamwambia kwamba nimekusamehe. Basi unaambiwa usiku huo tena wakasameana. So wakawa wamelala kwa pamoja hapo, na Nancy akamwambia kwamba sidhani yani kama naweza kaendelea kwa pamoja. Jamaa akasema yani siwezi, ndapambana kivyovyote, mimi na wewe tuendelee kwa pamoja. Nancy akasema okay, ngoja niende uani mara moja. Basi Nancy akawa ameamka, ameondoka, ameenda uani. Basi Nancy alivyoenda uani, jamaa akaanza kukumbuka siku ambazo walikuwa wanaenda kwenye ile park kwa pamoja, baada ya kuambiwa kila mmoja anapenda kwenda pale, basi wanaenda sehemu za michezo kwa pamoja, umeona. Sasa ghafla Nancy alikuwa ameacha simu yake pale alivyoenda uani. Simu ikawa imeita na mshikaji alivyopokea ile simu alikuwa ni Deogras ambaye ni rafiki yake na Idris. Sasa Deogras amepiga simu na anamwambia vipi baby, vipi, kila kitu umeweka sawa? He? Idris akasema Deogras, unamuitaje mke wangu babe? Umeona? So akawa amegundua kwamba Nancy alikuwa anatoka pia na Deogras baada ya ugomvi wao. Akamfuata akasema kwa nini Deogras anakuita wewe baby? Kitu gani ambacho kinaendelea hapa? So Nancy akasema naweza nikaeleza hichi kitu. Oh, mshikaji akaona da, Nancy pia alikuwa anachiti. So jamaa ameenda huku sebleni akaanza kulia. Umeona? Anasema kwamba siamini. Kumbe unanilaumu mimi nilikuwa na cheat na wewe kumbe ulikuwa na cheat. Kwa nini usingeniambia tu pale pale? Umeona? Anaangalia picha yao ya ndoa. Umeona? So Nancy anasema naomba naweza nikakueleza. Ngoja nikueleze sababu ni nini. Jamaa anasema utanieleza nini nikuelewe? Umeona? Nancy akasema kwamba unakumbuka ulivyokuwa busy na kazi na kipindi ambacho mimi nilikuwa nakuhitaji. Deogras nilimuita siku moja na nikamueleza jinsi ulivyokuwa busy na ninavyohitaji ukaribu wako. Basi Deogras akasema kwamba uko busy tu na ni mambo ya kazi, kwa hiyo labda yeye anaweza akawa kampani yangu. So ikafikia hatua kwamba Deogras akaanza kunitamani, akaanza kunitaka kimahusiano na akanitongoza kwa sababu wewe ulikuwa busy. Basi kuna hii siku ambayo nilirudi nyumbani na tumbo lilikuwa linaniuma sana. Nilikupigia simu ukasema uko busy kwenye kikao.
Lakini nilikuwa naumwa sana hiyo siku, na mtu pekee ambaye nilimpigia simu akapokea alikuwa ni Deogras. Kwa hiyo alikuwa anatengeneza vitu ambavyo mimi mwenyewe kama mwanamke nilijikuta naingia kwenye mahusiano. Basi unaambia jamaa akasema, mbona ulikuwa ni mjinga kiasi hicho hapo? Kwa nini usingeniambia? Kwa nini usingenieleza tokea mwanzo kwamba unanichiti na Deogras? Kweli rafiki yangu, usingechiti kwa mtu yoyote. Umeona? Basi wakaanza tena kugombana hiyo hiyo siku. Yaani ilikuwa ni hawa watu hawajatakiwa kabisa kuwa pamoja, kwa sababu wakipatana dakika mbili tayari inakuwa ni ugomvi. Basi pia Nancy akawa amechukia, akavunja ile picha ya upendo. Basi hii siku, amini huo usiku pia Nancy akaanza kukumbuka siku ambazo zilikuwa ni nzuri kwao kwenye mahusiano yao. Jamaa pia anakumbuka the way walikuwa wanaishi vizuri, wanapika pamoja. Akaona kwa nini ule upendo wote haupo. Na leo pia kila mmoja amelala kwenye chumba chake tofauti. Yaani hawajalala kwa pamoja tena. Basi jamaa akawa anajiuliza kwamba anafanya kitu gani sasa. Huku Nancy pia amelala, anajigeuza tu kwamba inakuwaje hii ndoa, mbona kama vile vikwazo ni vingi sana. Umeona? So mambo yakawa yanaendelea kama hivi, na siku ya kuweza kusign divorce papers, yani yale makaratasi ya talaka imefika, na kila mmoja alikuwa yuko tayari, na wakaenda kwa mwanasheria wao. So mwanasheria ameandaa zile karatasi na akasema okay, kila mmoja aweze kutia saini yake hapa, kwa sababu hii ndo hatima yenu. Yani baada ya hapa kila mmoja anachukua mbili zake, yani hakuna mtu ambaye atamsumbua mwenzie kwenye maisha. Basi unaambiwa jamaa yetu anawaza hapa, anajiuliza kwamba niko tayari kufanya hichi kitu, kwa sababu kiuhalisia ni kwamba bado anampenda Nancy. Umeona? Basi Nancy alivyo sign akasema kwamba kuna kitu chochote ambacho kinaendelea hapa au mimi niondoke zangu. Basi mwanasheria akasema wewe isha malizana na mimi, kwa hiyo haina shida, naweza nikakusindikiza ukaondoka na vitu vyako ambavyo mmeshare kwa pamoja, basi mtaweza kutumiana wenyewe. Basi unaambiwa mwanasheria akamsindikiza Nancy na akarejea kwa Idris. Akamwambia Idris, vipi, mbona kama una mawazo? Akasema hivi, unadhani ninachokifanya ni kitu sahihi ama nilitakiwa nipambanie zaidi penzi langu? Umeona? Mwanasheria akamwambia kwamba hapana Idris, sikiliza, kama umeamua ulichokifanya ni sahihi, kwa sababu umeona ni kitu ambacho hakiwezi kabisa kuendelea kuwa sahihi kwenye maisha yenu. Yani huwezi kuwa sawa na mke wako na mke wako hawezi kuwa sawa na wewe. Kwa hiyo ulichokifanya wala sio kitu kibaya, ni kitu ambacho ni kizuri, ni jambo jema tu. Kwa hiyo usijali kabisa. Jamaa akasema ya okay, nimekuelewa. Huku upande wa pili unaambiwa Nancy anataka kuondoka kwenye ile nyumba ya Idris, anaiangalia mara mbili mbili kwamba inawezekanaje, yani kwamba baada ya miaka yote ile pale leo naondoka kwa sababu tu nimeshindwa kumzalia Idris, ndio sababu. Anajiuliza lakini atafanya nini sasa? Akawa ameondoka zake, anatoa yale mabegi pale nje. Idris ametoka huko alipotoka, ana mawazo kinoma, anakuta mabegi pale Nancy ameshayapanga, yuko tayari kabisa kwa ajili ya safari. Anajiuliza kwamba Nancy kweli anaondoka kwa sababu bado haamini mshikaji. Nancy akamwambia kwamba vipi, ongea neno la mwisho kwa sababu hatutaonana tena. Umeona? Jamaa akasema kwamba sina cha kuongea. Ghafla anaingia Deogras ambaye ni rafiki wa Idris, anamwambia kwamba vipi baby, uko tayari? Deogras anamtupia ngumi mshikaji, anasema kwamba yaani wewe mshikaji wangu, baada ya kuona mimi nipo na niko mbali na mke wangu, ukaamua kuchukua nafasi hiyo, ukuona wanawake wengine zaidi ya mke wangu. Umeona? Basi Nancy akasema sikiliza, sio kosa la Deogras, ni kosa lako mwenyewe. Umeona? Na ni mimi mwenyewe ambaye nilikuwa naona ukaribu wa Deogras ni mzuri kuliko wa kwako. Basi jamaa akasema kwamba unajua nini? Sio walaumu wote, nadhani wote mnahitaji kuwa mbali kabisa na maisha yangu, na sawa, nimeshakubali, nimesha move on, kwa hiyo mnaweza mkawa pamoja. Basi jamaa akawa ameingia zake ndani. Deogras akamwambia vipi, chukua mabegi tuondoke zetu. Basi unaambiwa wakawa wameondoka. Basi ni siku zimepita kama mbili hivi, Deogras akawa amempigia nani? Amempigia Idris, anataka kuonana naye. Basi unaambiwa siku ya leo Nancy alimpigia Idris na akamwambia kwamba anataka kuonana na wewe. Akasema sitaki kuonana na wewe kwa sababu mimi na tushamalizana, kwa hiyo naomba uweze kukaa mbali na namba yangu, usinipigie wala usikuje nyumbani kwangu kabisa. Basi mdau hapo naambiwa Deogras akawa amefika, akasema okay, mshikaji wangu, nashukuru kwanza kwa kuitikia wito, alafu nataka nikueleze kwamba toka ile siku umenikuta na mke wako sijawahi kutana naye tena. Nilimpeleka tu kwenye hoteli na baada ya hapo tukaachana. Lakini pia nataka nikwambie kwamba tokea ile siku Nancy amekuwa akinipigia simu na anakuwaza sana, anakuongelea wewe tu. Nadhani kama unahitajika kurudiana huyu mwanamke kwa sababu anakupenda sana. Na kitu ambacho nataka nikwambie ni kwamba mimi sijawahi kulala na Nancy kabisa kama unafikiria hivyo. Jamaa akasema kwanza una ubavu gani wa kuja hapa kuongea na mimi kuhusiana na habari za mke wangu? Yaani wewe tu kukaa karibu na mke wangu ilikuwa ni makosa. Kwa nini ulifanya hivyo na wewe ni mshikaji wangu? Sikiliza nikwambie, sitaki kukuona tena kwenye maisha yangu na uondoke hapa. Muone? Basi unaambiwa Deogras akawa amefukuzwa hapa na jamaa alisema hataki kumuona tena. Basi hii siku Nancy alimuomba sana Idris aweze kukutana, kuna habari muhimu sana nataka mwambie. Basi unaambia kweli Kama amekutana naye kwenye ile hoteli ambayo wanakutanaga kipindi chote ambacho walikuwa wamejuana, na akawa amekaa hapa akamwambia kwamba vipi, kuna kitu gani ambacho kinaendelea ambacho nataka kuniambia? Basi Nancy akasema kwamba najua mimi na wewe tuliachana kwa sababu tu tulikuwa tupo kwenye njia tofauti, lakini nataka nikwambie kwamba mimi ni mjamzito, nina mimba yako. He? Idris akashangaa kwa sababu siku zote na kilichochangia wao kuachana ilikuwa ni mimba. Nancy alikuwa hataki kuzaa mtoto. Na jamaa akasema kwamba okay, una mimba, so una mpango gani na huo ujauzito, kwa sababu najua hutaki watoto sasa hivi. Nancy akasema sikiliza, mimi siwezi kutoa ujauzito huu, lakini pia ninachojua ni kwamba sihitaji kuwa na malezi ya mama, yani mtoto wangu hatakiwi kuwa na malezi ya mama peke yake. Siwezi nikawa single mother, ndio kitu ambacho nafahamu. Basi ni dhahiri kwamba Idris alitakiwa kuingia tena kwenye maisha ya Nancy kwa sababu Nancy amesema hawezi kuwa single mother. So anahitaji kuwa na mtoto mwenye baba yake na anaishi na baba yake. Basi jamaa akasema kwamba nimefurahi sana kusikia hivyo. Basi akawa amemsogelea Nancy pale na Nancy akasema yuko tayari kabisa kuweza kuanza upya na kufuata yale mambo ambayo Idris anahitaji kwenye ndoa yao. So maybe walioana tena kwa sababu walikuwa tayari washaachana. Movie yetu ikawa imeishia hapo. Niambie kwenye comment section wewe umejifunza nini kupitia movie yetu leo. Mimi ni Lil CK. Thank you for your time, thank you for watching. Bye bye.